أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan yahtazu li ajliha qalbul mu'min khawfan wa jalalan wa haibatan min Allah. Amma ba'd, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridah. Fattaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansaw washkuruhu wa la takfuruhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama ilivyokuwa kawaida katika kila siku ya Ijumaa, basi inakuwa kuna ukumbusho, na ukumbusho wetu wa leo utazungumzia juu ya mauti. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja aya nyingi katika Qur'ani ambazo zinaelezea juu ya mauti, na vile vile mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuzungumzia sana na ameleta hadithi nyingi ambazo zinazungumzia juu ya mauti. Na vile vile tumeambiwa kwamba kafa bil mauti an yakuna wa'idha, imetosheleza kwa mauti kuwa ni mawaidha. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanazuoni wanasema kwamba almautu huwa mufarakatu ruhi liljasad, mauti ni kutengana kiwiliwili na yani kutengana roho pamoja na mwili. Yani roho inapoondoka katika mwili, basi moja kwa moja mtu huyo anakuwa ameshafariki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sana kwamba maisha ya duniani ni mchezo, maisha ya duniani tunapita tu, na vile vile tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile zipo aya nyingi ambazo zinatuonesha kwamba mimi na wewe tutapita hapa duniani na tutaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura tofauti, Na vile vile amesema katika Suratul Qiyama, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla idha balagati taraqi, pindi pale roho itakapofika katika koo. Waqila man raq, pakaulizwa yuko wapi yule daktari bingwa, yuko wapi yule ambaye ana uwezo wa kumtibu huyu mgonjwa? Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunamtibu, lakini sasa hivi hakuna tena daktari aliyekuwa bingwa. Na hiyo tunaona katika kila sehemu, mtu anapopelekwa hospitali mwanzo, basi anaweza akatibiwa, utaanza kusema au tunasema kwamba amepata afueni, lakini inapofika ule muda, basi moja kwa moja tunamuona yule mgonjwa anafariki wakati madaktari waliokuwa bingwa wapo. Ndiyo maana tunaambiwa hakuna daktari aliyekuwa bingwa wakati mtu ameshafika wakati wake wa kutoka roho, hakuna daktari bingwa huyo. Mimi na wewe tunaweza tukawa bingwa hata kama hatujausomea ule daktari, wakati yule mgonjwa hajafika wakati wake wa kutoka roho. Lakini ukishafika akiitwa yule daktari bingwa, basi moja kwa moja kunakuwa hapana daktari bingwa. Kwa hiyo waqila man raq, pataulizwa yuko wapi yule daktari aliyekuwa bingwa. Wa dhanna annahu alfiraq, wakadhani watu kwamba huyu mgonjwa hataondoka moja kwa moja. Waltafati saqu bisaq, lakini tunaambiwa kwamba sasa hivi miundi yake ya miguu ishakamatana. Ila rabbika yaumaidhin almasaq, anaelekea kwa Mola wake, maana yake anatolewa roho. Kwa hiyo kutoka roho ni jambo la lazima kwa kila mwanadamu. Na vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameshatwambia kwamba mwanadamu anapoamka asije akasubiri jioni akaja kufikiria kwamba baadaye atakuja kutubia, haiwezekani. Au anapofika jioni asije akafikiria kwamba atafika wakati wa asubuhi. Muda wowote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana hata siku yani mwanadamu ameshafariki anasomewa zile aya ambazo yeye anarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Yani anasomewa zile aya kwamba wewe tangu mwanzo ulikuwa unajulikana utarudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume ndo akawa anatuambia unapofika asubuhi usije ukasubiri mchana, na unapofika mchana usije ukasubiri asubuhi au usiku wake. Maana yake mwanadamu anatakiwa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Ndiyo akasema idha asbahta fala tantadhiru masaan, pindi unapofika asubuhi usije ukasubiri jioni, kwa sababu hujijui wakati gani utaondoka katika hii dunia. Wa idha amsaita fala tantadhiru sabahan, na pindi unapofika jioni usije ukaisubiri asubuhi. Mimi na wewe hatuna uhakika hata kama hii khutba itamaliza hatujaondoka hapa. Yani inawezekana khutba haijamaliza mtu mmoja wetu au sote hapa tukafariki. Maana yake mauti yanakuja dafaa mmoja bila ya mtu hata kujiandaa, mauti yanamjia. Na vipo visa vingi ambavyo vinaelezea kwamba mwanadamu yani dafaa moja anatoka na mauti. Wiki zilizopita karibuni hivi kulikuwa kuna shekhe alikuwa anahutubia hivi hivi. Wakati anahutubia alikuwa anazungumzia juu ya hutuba ya mauti. Wakati anaelezea kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyotolewa roho, basi na yeye pale pale alitoka roho. Sasa angalia, yeye anazungumzia na pale pale amefariki. Maana yake wala hamna aliyedhania kwamba yeye ana uwezo wa kufariki kabla hajamaliza ile hutuba. Lakini almautu yati baktatan, mauti yanakuja dafaa moja, kwa hiyo hamna anayejua. Kwa hiyo manake mwanadamu anatakiwa afanye zile amali zilizokuwa njema, na vile vile aelewe kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibnu adam, pindi pale anapofariki mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Mambo matatu ndiyo yatakayobakia kwa yule ambaye ameondoka duniani. La mwanzo, amalun salih, yale matendo yalokuwa mema, yale mambo mazuri aliyokadimisha wakati yeye yupo duniani. Je, amali gani njema ambazo umezifanya? Hivi jiulize, mimi na wewe tujiulize, endapo sasa hivi tutaondoka hapa duniani, Amali gani njema ambayo tumeitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au ndiyo tunafikiria kwamba tukienda siku ya Kiyama kuna msamaha, tutaombewa, tutatolewa motoni? Maana yake kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba siku ya Kiyama mwanadamu au Muislamu anaweza akaingizwa motoni, baadaye akatolewa akaingizwa peponi. Wapo maulama ambao wanasema Muislamu yoyote hawezi akaenda motoni. Ukijiona umeenda motoni, we sio Muislamu. Na kaangalie maana ya Muislamu katika kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya. Ukishaisoma ile maana utajua kwamba Muislamu haendi motoni. Lakini wale ambao wanasema Muislamu ana uwezo wa kwenda motoni akatolewa, hata tukisema kauli hii imesihi kwamba Muislamu ana uwezo wa kwenda motoni baadaye akaombewa halafu akaenda peponi. Sasa hemu angalia, tunaambiwa siku moja ya Kiyama ni sawasawa na miaka 1000 duniani. Siku moja ya Kiyama ni sawasawa na miaka 1000 duniani. Sasa tuchukulie kweli ukiingizwa motoni utaombewa utatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhukumu akwambie wewe utaenda motoni siku moja, halafu tutakutoa. Sasa wewe jiangalie, siku moja ni sawasawa na miaka 1000. Jiangalie wewe hapo ulipo una miaka mingapi sasa hivi? Maana yake tangu ulipozaliwa hapa duniani wewe upo motoni, upo motoni tu, hata yani lile saa moja inawezekana halijafika. Maana yake hata kama unatoka basi ujue adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kwa hiyo mwanadamu asicheze na asifanye mambo yani yale mambo yaliokuwa hampendezeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaza au akaona akili yake kwamba siku ya Kiyama ataingizwa motoni halafu atatolewa. Aelewe kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaumiza. Jambo la pili, waladun salih yad'u lahu, mtoto aliyokuwa mwema ambaye anamwombea dua. Maanake mtu akishafariki kama alikuwa na mtoto mwema anamuombea dua, basi yeye ndicho kitu alichokiacha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kitakuwa kinampa shifaa huko alipo. Lakini kama wewe walikuwa watoto wako sio wema, watoto wako hujawasomesha masomo ya dini, unasomesha masomo ya skuli tu, basi watakusahau, hamna hata mmoja ambaye anakuombea dua. Kwa hiyo hamna faida ambayo utaipata. Kwa hiyo maanake kunahimizwa sana mzazi kumsomesha mwanawe elimu ya akhera ili anapoondoka duniani awe anamuombea dua. Na jambo la tatu, sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Watu wengi hapa anapoambiwa au msikitini tunapoambiwa tuchangie, basi yeye hata kama anazo zile pesa basi hachangii. Anaona jambo ni la kawaida, anaona jambo la kawaida sana, hachangii. Kwa hiyo sadaqatul jaria vile vile ni jambo ambalo linamsaidia yule ambaye ameondoka duniani. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba mauti yanaumiza, tena yanaumiza sana. Kwani Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wakati anapotolewa roho, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alilia sana, na ndiyo maana mwisho aliomba kwamba uchungu wa mauti wa umma wake wote apewe yeye peke yake, kwa sababu anasema hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kustahamili haya mauti. Hamna hata mmoja ambaye ana uwezo wa kustahamili uchungu wa mauti. Tunaambiwa kwamba yule mtu ambaye atakuwa ni mwema, anasali sala tano, anafanya ibada zote kwa ukamilifu, kutolewa kwake umauti, yani uchungu uliokuwa mdogo, ni sawa sawa akachukuliwa yule mbuzi akawa anachunwa ile ngozi yake hali ya kuwa hajachinjwa bado. Baada ya kutolewa ngozi yake yote, akachukuliwa akapelekwa katika jangwa ambalo limejaa changarawe zile zilokuwa ni zimoto, halafu akagaragizwa pale, zikawa zinamuunguza ile ngozi yake. Yani huyu ni yule aliyekuwa ni mwema. Kaifa ana wa ant, vipi nitakuwa mimi na wewe ambaye labda hatusali sala tano, ambaye tunapunguza haki nyingine, itakuwaje mauti yetu? Kwa hiyo maana yake mwanadamu lazima arudie kwa Mwenyezi Mungu haraka haraka. Na vile vile tuelewe kwamba rafiki yako ndiye adui yako. Yule rafiki ambaye unafuatana naye, ambaye anakuamrisha alokuwa maovu, basi elewa kwamba yeye atakuja kutubia baada ya kifo chako. Wewe baada ya kufariki katika maovu, yeye ndiyo anapata darsa na yeye ndiyo anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana yake usije ukajiregeza Mpaka ukafariki wewe, ikaja kuwa ibra kwa mwenzako, yeye akaja kutubia, wewe ukenda motoni. Ndiyo maana siku ya Kiyama mtu anakuja anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi huyu rafiki yangu anaenda peponi na mimi naenda motoni? Anamwambia baada ya kifo chako basi ilikuwa ni mawaidha tosha kwake yeye, na yeye akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana kuna baadhi ya mshairi anasema, waajibtu liman yansa almauta wa huwa yara almauta, na ninastaajabu sana kwa yule ambaye anayasahau mauti wakati anawaona wale waliofariki. Vipi wewe utasahau mauti wakati unaona watu wanafariki? Yani hili ni jambo la kushangaza sana. Endapo utamuona maiti, maana yake lazima ukumbuke na wewe utakufa. Kwa hiyo maana yake urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka kabla hajajakufika yale mauti. Waajibtu liman bana alqusura, na ninashangaa kwa yule ambaye anajenga jumba lilokuwa kubwa. Yani tukikaa duniani mtu anataka ajifaharishe, ajenge majumba yaliokuwa makubwa. Waajibtu liman bana alqusura, na nimeshangaa kwa yule ambaye anajenga yale majumba yaliokuwa makubwa. Walqabru maskanuhu, wakati kaburi ndiyo sehemu yake ya kukaa ya milele. Mimi na wewe hata tujenge jumba lilokuwa vipi, liwe ni zuri, basi tuelewe nyumba yetu ya mwisho ni kaburi. Kwa hiyo vile vile mtu asiwe anahimiza sana, asiwe anaenda sana katika dunia, anaiendea sana akasahau maisha yake ya baadaye. Ndugu yangu wa Kiislamu, alyaumu fawqa turabi wa ghadan tahta turabi, leo upo juu ya mchanga na kesho elewa utakuwepo chini ya mchanga. Nini utakuja jibu? Leo upo juu ya mchanga, unatembea, unafanya unayoyafanya. Vipi kesho unapokuwepo chini ya mchanga utafanya nini? Unajua kitu gani ambacho kitakukuta katika kaburi? Maana yake lazima ujipangie mambo yalokuwa ya umuhimu, lazima ufanye mambo ya umuhimu zaidi ili usije ukapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafani Allah wa iyyakum bihadhi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyojua mwanadamu anapoondoka duniani anaelekea moja kwa moja katika kaburi, na tunaambiwa katika kaburi kuna mambo ambayo anakutana nayo ambayo yanatisha. Hemu angalia katika nyumba yako tu, endapo utazima umeme au endapo patakuwa hapana taa, basi yani ukikwemo mle ndani unaona giza lilokuwa kubwa. Yani kama kuna mtu mbele yako huwezi kumuona kutokana na lile giza. Sasa hemu vuta picha, leo unaondoka duniani unapelekwa katika kaburi ambalo unalazwa chini, baadaye unafukiwa mchanga. Hemu angalia, vuta picha, ukifika katika sehemu ile itakuwaje? Usio unafanya amali zilizokuwa mbaya hapa duniani ukategemea kwamba utakuja pata kheri katika kaburi hata siku moja. Hakuna kheri, hakuna nuru utakayoipata katika kaburi ikiwa umefanya mambo mabaya duniani. Ukiona sehemu panataka kutengezwa nyumba, ule msingi uliochimbwa ule, wewe nenda katika ule msingi, halafu mwambie mwenzako mimi nalala, nifukie vile vipolo tu akuwekee juu, halafu akutie lile dongo ambalo limetolewa katika ule msingi. Utaona jinsi gani unavyoona wakati ule tu. Yaani wewe kajaribu pale, ni sehemu ndogo tu ya msingi, ingia wewe, halafu jiwekee vipolo juu, halafu mwambie mtu akutie mchanga, kama hutonyanyuka mbio. Yaani utanyanyuka kwa kuogopa. Sasa leo unaenda ingizwa katika sehemu ya chini ambayo unafukiwa, huwezi hata kutoka. Halafu ukiangalia katika amali zako, wewe umefanya mambo maovu, unafikiria nini, unatarajia? Ndiyo maana mshairi anakwambia laisa algharibu ghariba shami wal yamani Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, sio mgeni yule ambaye anaenda Sham au Yemen. Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, hakika mgeni yule ambaye anaenda katika mwana wa ndani na vile vile huku hali ya kuwa amekafiniwa. Huyu ndiyo mgeni. Yani inafika siku yako unaenda ingizwa katika mwana wa ndani. Ndugu yangu wa Kiislamu, lazima uifikirie siku hii ambayo utaingizwa katika mwana ndani, na endapo utafikiria basi moja kwa moja elewa kwamba hutofanya kitu, yani hutotekeleza, hutoyafanya mambo yalokuwa maovu, yalokuwa hayampendezeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ghariba lahu haqqun lighurbati, hakika mgeni ana haki kwa watu wake wa karibu. Ala almuqimina wal ala almuqimina, kwa wale watu ambao wanaishi katika mji ule. Yani mtu anapoondoka duniani ni lazima wale watu wanaoishi wamtekelezee haki yake. Haki yake nini? Ndo zile ambazo tunasoma kumuosha, kumkafini, kumsalia na kumzika. Hili ni jambo la lazima. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, alikuja Jibril alaihi salatu wassalam akamwambia, kuna maneno aliambiwa Mtume na akaambiwa haya maneno ya hifadhi katika maisha yako yote. Akaambiwa, ish ma shi'ta, ishi utakavyoishi wewe unavyojua wewe, fa innaka mufariqun, hakika wewe utaondoka katika hii dunia. Ishi utakavyoishi, utakavyoona wewe, fa innaka mufariqun, basi utaondoka katika hii dunia. Ndiyo maana tunaambiwa mahma adhumat bika dunya fahiya haqiratun wa mahma talat bika dunya fahiya qasiratun. Vyovyote utakavyoona dunia kwako wewe ni nzuri, hata upewe mali za dunia nzima, basi elewa kwamba haya ni maisha mabaya sana kwako wewe. Upewe mali za dunia nzima, elewa haya maisha ni mabaya sana kwako wewe. Wa mahma talat bika dunya fahiya qasiratun, na hata uishi miaka 5000 hapa duniani, elewa hiyo ni miaka michache sana. Yaani wewe unajiona hapo una miaka 70, 80, 60, 40. Hata wewe hapo ulipo useme mimi nataka kuishi miaka 5000, fahiya qasiratu, hiyo miaka ni michache, utaondoka tu, itafika wakati wako na utaondoka. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaambiwa ishi ma shita fa innaka mufarikun, ishi utakavyoishi, elewa kwamba wewe utaondoka hapa duniani. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufarikun, na vile vile mpende utakayempenda, elewa kwamba utatengana naye. Wangapi wanawapenda watoto wao, wangapi wanawapenda wake zao, wanawapenda waume zao, lakini inafika wakati wanaondoka duniani, kashatengana naye zamani. Kwa hiyo yule aliyekuwa anampenda kweli ndiye tutamuona baada ya kifo chake. Ndugu yangu wa Kiislamu, tunapaswa tuombe dua wale maiti zetu ambao wametangulia, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba dua ya mtoto aliyokuwa mwema basi kwake yeye inafika. Na vile vile mtu ambaye atakuwa amefiliwa na mzazi wake na mtu wake wa karibu, ni lazima afanye yale ambayo yatamsababishia yule aliyefariki kuwa anapata fungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unapofanya wewe na wewe unapoondoka duniani, wale waliokuwepo duniani basi na wao watakuombea dua na watafanya kama yale ambayo ulokuwa unafanyia yule ambaye ametangulia. Lakini cha kustaajabisha, mtu anaondoka duniani, ana watoto, ana mume, ana kila kitu, lakini wanamsahau yule aliyetangulia. Hapa kuna watu wengi ambao wazazi wao wameshafariki, lakini ukimuuliza, je, unamwombea dua mzazi wako? Atakwambia simwombee dua. Je, unalizuru, unalitembelea kaburi la mzazi wako? Atakwambia halitembelei. Vipi mimi na wewe tukiondoka duniani, unatarajia utakuja kutembelewa na mwanao? Kama wewe humtembelei mzazi wako, vipi wewe utakuja kutembelewa na mwanao? Hata siku moja. Kama atadinu tudani. Vile vile mazali wewe humtembelei mzazi wako, basi na yeye hatokutembelea mwanao. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, ufanye utaratibu wa kuwa unamtembelea mzazi wako, ufanye utaratibu wa kuwa unamwombea dua mzazi wako japo kwa mwezi mara moja. Sio unakaa unafanya mambo unataka wewe, siku zinaenda mbele unajisahau, mwisho utaondoka duniani na wewe.
Kwa hiyo turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuombee dua, kwani dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali kwa kila mja ambaye yupo duniani. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qailil ghurril muajjalin faqad amarakum Allah ta'ala bis salatu wassalam alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la ma'ruma. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama' wa akhrij lana min khairatil ard وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وزوجا خيرا من زوجهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.